Wetu sisi tunaenda ya kuingia group stage. Tunaenda kufanyaje? Elewa sasa. Bure ambayo imewekwa. Tunaenda kufanya nini pale? Si pale
Juzi na akinyimbo kipande hiki nimependa sana watazamaji wangu tuweze kuenjoy wote kwa pamoja. Karibu tena wana michezo Inda Sport hapa tupo na Big Nation ama mzee wa data zaidi ambaye tuko naye siku hii ya leo kwenda kuzungumza yale ya kimichezo kubwa, ndio kutazama kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. Kesho Azam FC inashuka dimbani dhidi ya KMKM na kesho kutwa Young Africans anashuka nyumbani dhidi ya Silver, na Jumapili tarehe 26 Wekundu Msimbazi nao wanashuka dimbani wakiwa na aggregate ya mabao 3 na Azam FC wakiwa aggregate ya mabao 2 dhidi ya KMKM. Tuko na Big toka Zanzibar, sijamuona ila leo kama leo nifike kwake, si haiwezi kuwa hivi hivi. Vipi mwana?
kama kaa bomba kabisa.
Kama kaa fresh kabisa.
Bomba kabisa.
Nyama za Zanzibar kwanza.
Kabisa bana, Zenji fresh. Safari ilikuwa mzuri sana, au sio bwana? Zile Kilimanjaro zile. Tumeenda fresh salama, tumerudi salama, tumeenjoy vizuri Zanzibar, mambo yalikuwa mengi Zenji, au sio? Fresh, fika Forodhani hapo, cheki mazingira. Kwa hiyo kwa kifupi Zanzibar safi kabisa.
Kitu gani ambacho ulichopendwa nacho Zanzibar kilikuvutia zaidi mbali na mchezo?
Kilichonivutia zaidi Zanzibar. Zanzibar kilichonivutia kwanza uungwana wa watu wa Zanzibari, au sio bwana? Lakini vile vile kilichonivutia nimegundua Zanzibar watu wanapata sana hela, ila uwe na shughuli ya kufanya. Hela ipo lakini uwe na shughuli ya kufanya. Ya, ukiwa una shughuli ya kufanya Zanzibar inaonekana kugumu. Yani kwa nilivyoona Zenji kama una jambo, Zenji inaonekana ni ngumu sana. Lakini kama jambo unalo, hela ipo nyingi sana Zanzibar. Kwa hiyo kilichonifurahisha nje ya mpira inaonekana kuna fursa nzuri ya kupata fedha.
Turudi kwenye mchezo wenu Azam FC dhidi ya KMKM kesho, mnarejea awamu ya pili, maana raundi ya kwanza mliweza kushinda pale Zanzibar na sasa mnarejea Chamazi, uwanja nyumbani. Tunaweza kuita uwanja wa nini sasa?
Ya bana, yale pale ni machinjio, kwa maana mechi za kimataifa sisi pale huwa ni machinjio, kwa sababu wamekuja watu kibao pale wamepotea. Amekuja Bidvest Wits pale kutoka Afrika Kusini, wachezaji walitapika tapika tu pale, wazungu kutoka Afrika Kusini, wakaja nania, walikuja wale Raja, walikuja pale wakachezea chuma mbili, Ramadhani Singano na Faridi Musa Maliki, au sio bwana? Kwa hiyo amekuja pale Mareki akina Allan Wanga wale walikuja pale wakachezea chuma, umeelewa? Kwa hiyo ni uwanja fulani ambao tunapokuja kwenye masuala ya mechi za kimataifa huwa tunakuwa na ukatili fulani hivi, hususa tukiamua sasa kuwa makatili. Unajua mkatili akiamua kuwa katili ndio anaonekana ni mtu mbaya sana. Lakini pia hata mkatili kuna muda siku nyingine anaweza akaona, imekuwaje, mbona kama vile amepunguza ukatili. Kwa hiyo sasa tumeamua kuwa makatili. Kwa hiyo maana yake Azam Complex automatically inakuwa ni deadly ground. Inakuwa sio uwanja mzuri kucheza na Azam FC, au sio? Kwa hiyo kama ulivyoona jana viongozi wetu walikuwa na wachezaji wetu. Kwa hiyo maana yake unajua kabisa ni kitu gani ambacho tumekiplani kwenda kukamilisha kwenye msimu huu kwenye mashindano ya kimataifa. Yeah.
Na Bigi, kikosi cha Azam FC dhidi ya KMKM kesho katika uwanja nyumbani. Raundi ya kwanza tuliona Azam FC ilikuwa bora sehemu gani kumzidi KMKM?
Kwanza ukiangalia mechi ya kwanza maana yake almost tulidominate mechi yote. Yaani unaona kabisa kwamba kulikuwa na total dominance tumeifanya. Kwenye eneo la ukabaji walijitahidi, wamecheza vizuri sana. Kwa eneo la kiungo ndo sisemi kabisa. Yahya Zaidi pamoja na Faisal wameonekana kuwa na combination mzuri, wanaelewana safi kabisa, umeelewa sijui. Kisu cha bucha kilikuwepo pale. Himid Mao Mkami alifanya kazi mzuri sana, cheza mpira mmoja one touch two touch, unaona kabisa kwamba kitu ambacho kinachoeleweka. Kwa hiyo maana yake unaona kabisa kwamba tunakoelekea ni kuzuri. Jephte Kitambala bora kwenye safu ya ushambuliaji amefunga goli ambayo ndo tunatamani tuyaone akiwa anayafunga mara kwa mara. Yaani amefunga goli la kwamba unaonyesha kwamba yes, huyu amezaliwa kuwa striker kwa maana ya mfungaji. Umeelewa? Piga Kevin moja maridadi kabisa, amenyonga kabisa ile ndizi. Sawa. Pila nimeenda kupitia kule pembeni kabisa, unajua kabisa yes, huyu jamaa striker na atatusaidia. Kwa hiyo unamuona kabisa, unaona anaanza kupikia, anakuja anaitafuta level yake, level ile ambayo Florent Ibenge unaona kabisa ndo alikuwa mchezaji wa kwanza kumsajili Kitambala Bola. Kwa hiyo unagundua kwamba yes, huyu atatufaa na atatusaidia, atatufikisha mbali sana. Kwa hiyo kwenye mechi ya kwanza tulidominate katika kila eneo. Fullback zangu ndo zina hatari. Captain Lusajo Lukana Mwaikenda.
Umeme umewaka.
Tizamani.
Naona ushindani uliokuwepo kwenye namba 2 kati ya Lusajo pamoja na Nathaniel Chilambo. Unaona kabisa unaleta impact ya aina gani. Umeona ushindani uliokuwepo kwenye nafasi ya ufungaji kati ya Saduni pamoja na Jephte Kitambala, unaona kabisa impact yake ndo ile sasa. Kwa maana yake unaona Kitambala ameona kwamba hapa nikizembea Saduni ataninyang'anya namba. Ndio Saduni anamwambia kabisa mwanangu wewe luka luka, lakini kaa ukijua na mimi hapo nafanyaje napataka. Kwa hiyo unaona hiyo kitu. Himid Mao amemtumia message mzuri sana Sadio Kanouté kwamba mimi sikucheza mechi nyingi sana toka ligi imeanza, au sio bwana? Sikupata nafasi, lakini umeona nimepewa siku moja tu, lakini unaanza ni shughuli umeiona. Kwa hiyo maana yake zile ni messages zinaenda sehemu tofauti tofauti. Huyo Pascal Msindo tusimuongelee kabisa, kwa sababu yeye anakwenda kufanya vitu vya ajabu kila siku, ana improve vitu tofauti. Umeona kabisa set piece kali, pigwa goli moja la foul ambao mimi sijawahi kuona goli kama lile. Umeelewa? Unaona tena especially kutoka kwa wachezaji wa Kitanzania. Unajua magoli ya set pieces tunayaona sana kwenye ligi yetu. Sawa? Lakini mara nyingi huwa hayatokei kwa wachezaji wetu wazawa. Sawa?
Wachezaji wa kigeni.
Akina Bwenzi waliwahi kufunga last season na stories zilikuwa kubwa, lakini ukimtoa Bwenzi unakuja unaangalia jinsi ambavyo wachezaji wa Kitanzania wanahangaika kufunga magoli ya set pieces. Kwa hiyo unapokuja kumuona mtu kama Pascal Msindo akiwa katika umri ule, manake ameanza kulifanyia kazi eneo lingine tena. Yaani sehemu tofauti na ile talent yake kuonekana kwamba ni mtaalamu wa kucheza mpira kwenye nafasi yake ya fullback ya kushoto, lakini unamuona kuna kitu extra anakiongeza na umri wake. Kwa hiyo unajua kwamba ana sehemu nyingine anataka fanyeje, anataka kujiongezea ubora zaidi kwenye namba yake tatu ili aweze kuwa na consistency ya kucheza. Kwa hiyo sisi kama Azam FC tuna enjoy na tunafurahia kuona kile ambacho kinaonekana. Yeah.
Kesho uwanjani Chamazi, na tumesikia hakuna kiingilio, ni bure kama wenzetu.
Sisi wale hawezi kuwa wenzetu na wale wao sisi hatuwezi kuwa wenzao. Haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani, haimekuwa bure kwa sababu sisi ule uwanja wa kwetu. Umeelewa? Uwanja wetu, taa zetu, yani uwanja wa Azamu, mashabiki wa Azamu, makocha wa Azamu, wachezaji wa Azamu, pichi ya Azamu, yani kila kitu ni cha Azamu. Sasa hao kama tunakuwa sisi sawa na wale. Haiwezekani kwa sababu ukiangalia manake sisi hakuna mtu yote ambaye atakuja kutufuata kwenye masuala ya gharama za uwanja. Sawa? Hakuna mtu yote atatufuata kwenye masuala ya gharama za uwanja. Na ile mechi ni mechi ya Azamu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hau kama Azamu amfuate Azam FC kumdai gharama za uwanja, inawezekana? Ila waambie wapo zako unaotaka kuwasema sasa hivi. Hamna kitu kwa sababu ile uwanja sio wao. Tayari picha linaanza hapo, itabidi uanze gharama za uwanja. Uwanja hata kama ukisikia unacheza mechi saa 10, lazima kuna watu wataka kuwasha PC pale. Waweze kufanya michongo yao, watake kuchaji simu, umeme utatumika hapo. Lazima. Kwa hiyo maana yake itabidi ulipe gharama za nini? Yani hiyo ni gharama za umeme. Sawa, kutoka kwenye umeme ndio utaenda kwenye gharama za uwanja za kawaida.
Unapiga hesabu ya umeme sasa.
Yaani hapo tunapiga hesabu za umeme tu. Umeelewa sijui? Na usiombe ukatike afu lije kuwasha generator ndio utaona balaa lake. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi kutufananisha sisi na wale. Yaani sisi ni wenye nyumba. Hauwezi kumpangia mwenye nyumba cha kufanya kwenye nyumba yake. Wale ni wapangaji. Haiwezekani wewe mpangaji mimi nije tu nikukute kwenye nyumba yangu, tayari picha linaanza, unaanza kujifanya umeleta, unaanza kuleta mafundi, unasema hapa moja kwa moja nataka hizi nani, nataka madirisha ya vioo. Madirisha ya vioo wakati unakuja kupanga hiyo nyumba kuiona kama haina madirisha ya vioo. Maboresho yote unataka kuyafanya maana kama mfahamishe nani? Mwenye nyumba. Hata sisi ndio wenye nyumba Azam Complex. Tunataka kumfahamisha nani tena sisi? Hakuna mtu yote ambaye anataka tumfahamishe, wake sisi ndio wenye uwanja wetu. Kwa hiyo huwezi kutufahamisha sisi na hao ndugu yangu. Nishawahi kuambieni jamani. Yaani kutaka kuwafananisha watu ambao wanajiweza kimaisha na wasiojiweza ni mtihani mkubwa. Mtawapa watu kazi tu.
Kwa maana unataka kuniambia Young Africans hajiwezi.
Hawajiwezi kwani mpaka sasa hivi sisi bure ambayo imewekwa na bosi wetu, au sio bwana Yusuf Bare.